Haya, nimeshapigana vita nyingi sana, nyingi mno, lakini faraja yangu pekee ni kuona wewe unafanya yale ambayo mimi nakufundisha. Hiyo ndio faraja pekee. Kwa hiyo haijalishi kama umechafuliwa kiasi gani au maneno mazito kiasi gani yanakuja juu yangu, mimi nitayachukua yote, yataniumiza, lakini kutazama nasonga mbele, nasema haleluya, nasonga mbele. Sasa mimi unakuja pale ambapo unapokea lawama, unapokea shutuma, unapokea maumivu makubwa, alafu naangalia okay, ngoja nipime kazi ambayo inanilipa haya mabaya. Je, inastahili haya? Unaangalia kazi ni mbovu, maneno yako ilipo kwa kazi, unavunjika moyo. Haleluya. Mtume Paulo anasema mimi sitajali, sitajali. Hata kama kiniudhi, wakinifanya jambo lolote lile, sitajali. Ninachoangalia tu neema na injili niliyohubiria kwenu inachukua nafasi, mnaukulia wokovu, mmebadilishwa nia zenu, mnamtazamia Bwana, mnafanya mapenzi ya Mungu, basi inatosha. Hata kama nikipelekwa gerezani kwa sababu ya kazi ya Mungu, sitaionea haya. Kwa nini? Kwa sababu tayari amepokea neema ya wokovu. Na ushindi wa kiungu kwetu sisi watumishi haupimwi na upako tulionao. Upako kwa ajili yako mimi mwenyewe, sio kwa ajili yako. Ndio maana mimi kila kwako nabarikiwa, ukiondoka baraka zinaondoka. Kwa nini? Natembea nazo mwenyewe. Yaani utumishi wangu mzuri haupimwi na upako. Watu ambao wanapima utumishi mzuri kwa upako ni neno zuri niseme ni Waswahili au niseme labda ni washamba. Mtumishi hapimwi kwa upako, upako ni wa kwake aliopewa na Mungu kwa ajili ya kazi. Yaani sasa na wewe umesomea walimu. Sasa sikupima mafanikio yako wewe kwa elimu kubwa ulionayo na kupima mafanikio yako wewe kwa matunda uliozalisha. Kwa hiyo mtumishi mzuri anapimwa kwa badiliko la watu wanaoongoza, sio kwa upako alionao. Hiyo ni point kubwa sana. Kama umeelewa utapiga makofi. Narudia tena. Kipimo cha mtumishi mzuri kanisa sio wagonjwa wangapi amepona. Wamepona mwili. Kesho tena wataumwa. Si ndio? Kwa tumeombewa wangapi wamepona? Si wengi tu. Naona hapa. Sio wameondoka. Si ndio? Unadhani Mungu ananipima kwa ajili ya wale? Hapana. Mungu ananipima kwa ajili yako wewe uliyeketi hapo unasikia neno lake. Kwa sababu hapa hujafuata muujiza. Wewe umefuata kusikia Mungu anasema nini. Maana upone au usipone wewe uko hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mishale tulionayo, mikuki tulionayo, faraja yake ni kumwona mtu mmoja anabadilika. Mtu mmoja alikuwa na dhambi ameacha. Mtu mmoja alikuwa mzinzi ameacha. Mtu mmoja alikuwa mwongo ameacha. Mtu mmoja alikuwa amepotea amerudi kwenye line. Hiyo ndio baraka, hiyo ndio furaha. Hata kama nikiambiwa wewe mtumishi ni malaya, nasema asante, Yesu anakujua. Haleluya. Haleluya. Ninachotakiwa kuangalia ni jambo moja tu. Je, ni kweli kinachosemwa ni kweli? Sio kweli. Wananichafua tu, lakini kazi yangu inaenda. Mama ongezea na jingine, baba ongeza na jingine. Nikimwangalia dada anasonga mbele, nasema atukuzwe Mungu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa matusi na tukano yeye anasonga mbele. Haleluya. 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 Sema imepenya.
Imepenye.
Haya, sema nyingine ndani.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10.
Okay. Ndio.
Biblia inasema kwamba lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Anasemaje Mtume Paulo? Kwamba katika mambo yote haya, sio nilikaza kufanya kazi kwa bidii kwa neema niliyopewa. Nimekwambiaje? Namna ya kwanza kugundua kwamba upo na Mungu kwenye jambo unalofanya, uko nje ya kusudi, unakosa nini? Unakosa nini kanisa? Unakosa nini tena? Unakosa tena nini? Unakosa tena nini? Baraka. Kwa hiyo Paulo anasemaje? Kwa neema ya Mungu niliyopewa, kwa neema ya Mungu niliyopewa, nafanya kazi kwa ajili ninyi. Sio mimi nasema, ni Mtume Paulo.
Yes.
Kwa sababu amepewa neema, anafanya kazi kwa ajili wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu kazi ambayo amepewa na Mungu anaifanya vizuri. Kwa Mungu anaongeza neema. Kwenye biashara ya kwako utaongezewa neema pale tu ambapo kazi ya Mungu inaenda vizuri. Kwenye kazi unayofanya utaongezewa neema pale tu ambapo kazi ya Mungu inaenda vizuri. Kazi ya Mungu inadorora, wewe na hakika huwezi kufanikiwa. Unataka kufanikiwa, acha wokovu, rudi duniani. Utafanikiwa vizuri. Utanunua na magari. Ila tutakutana wapi? Kwenye hukumu huko juu. Biblia inasema hivi, aliyekwisha kupata neema akaichezea, aliyekwisha kupata neema akaiharibu, anayejua kweli na asitende. Anayejua kweli na asitende, Mungu Mungu. Anahesabiwa uovu. Wewe unajua kabisa kutukana ni dhambi, hapo katukana. Ni dhambi kwake, hiyo ni dhambi. Ni Matendo 10 na ngapi? Sipate shida. Songe mbele. Mwingine anasomee. Mela ambacho Paulo anasema kwa neema.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 3:10.
Amen. Okay.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine ajenge juu yake, lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Amen. Unasikia? Anasema kitu kingine hapa Paulo. Kwa neema ya Mungu niliyopewa nami naujenga msingi. Amen. Kwa neema ya Mungu niliyopewa nami naujenga msingi. Lakini kuna wengine watakuja kujenga, ila angalizo, yeyote atakaye kujenga kwenye msingi wangu, si ndio? Aangalie jinsi anavyojenga. Unajua maana yake ni nini? Aangalie, je, ametumwa kujenga? Kwa maana nyingine ni kwamba mimi si nimejenga msingi wa kanisa hapa, akija mtu mwingine akiliendeleza, asipoendana na huu msingi halitaendelea. Kwa sababu msingi uliojengwa ni wa neno. Ukija msingi wa miujiza, ukija msingi wa kuponya, hata nyinyi mtachoka, kwa sababu hamuumu yote. Watakaouma ndo watakuja. Wewe humu utakuja kufanyaje? Hapa. Hawezi kuja, tunajenga. Hapa tunajengwa katika msingi wa neno. Ni neno ndo maisha yetu. A word, neno. Sasa tubadilishe mfumo. Hadi mtu mwingine hapa aseme sisi tumebadilisha mfumo, Nabii Dennis amesafiri, yuko nchi za nje kwenye huduma. Sasa kuanzia leo hapa tunauza mafuta ya upako. Hapa tunauza maji ya upako. Hapa ni hivi. Haya mzee wangu, unaumwa wewe. Utakuja kununua mafuta ya upako. Ya nini? Kwa mtu mmoja anasema jamani, mimi nitajenga msingi. Kwa nini niliyopewa? Najenga msingi. Mwingine akija kujenga, aangalie jinsi anavyojenga. Kwa maana nyingine ni kwamba aangalie ndiyo kazi yake aliyoitiwa kufanya. Amen. Hiyo ni pointi moja tu. Tumetumia muda mrefu kiasi hicho. Wakorintho wa pili, Wakorintho, tumemaliza Wakorintho, twende Kumbukumbu la Torati 2:7. Nancy wewe kwenye Luka. Nani ambaye kwenye Kumbukumbu la Torati? Mtu anisomee Kumbukumbu la Torati 2:7. Wakati huo Nancy nisomee.
Luka Mtakatifu 18:22.
22.
Yesu aliposikia hayo aliwaambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Yesu akamwambia mtu mmoja umepungukiwa na jambo moja, si ndio? Si ndio? Sasa lazima ujiulize swali. Najua watu wanajiuliza, mbona kuna mahusiano? Utakuwa mahusiano hapa. Yesu, huyu mtu alimfuata Yesu, nawezaje? Na sije kuokolewa, na sije kuwa na mwanafunzi wako. Okay, simple. Kauze vitu ulivyo navyo, alafu nifuate. Si ndio? Swali, je, Yesu anamwambia mtu auze mali zake amfuate? Kwa nini Yesu ana uhakika kumwambia mtu akauze mali zake amfuate? Nitakwambia jibu ni lipi? Jibu ni kwamba Yesu anafahamu mtu yoyote akinifuata mimi, si ndio? Akaanza kufanya kazi ya Mungu ambayo mimi naifanya, baraka itaambuliwa juu ya nani? Ya kwake. Asipouza vitu atakuwa anaviwaza kwenye kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu pamoja, tuko Makedonia tunahubiri Injili, tuko Filipi tunahubiri Injili, lakini anawaza ng'ombe zake, anawaza mali zake. Cha kufanya ni mkomeshe, auze mali zake zote, asikumbuke chochote kuhusu mali zake, alafu anifuate. Akisha nifuata atafanya kazi ya Mungu. Baraka ya Mungu itaambuliwa juu yake. Haleluya. Mafunuo ni yapi hapa? Kuna baadhi ya mambo Mungu anajua akikupatia mtu wa Mungu utapotea kanisani. Kuna baraka Mungu anajua akikupatia hatakuona kanisani. Na ndio maana kuna watu wengine tunawaombea usiku na mchana, mtaendelea kuumwa kwa sababu hiyo ndio sababu ya nyinyi kuwepo hapa. Ukipona tu hapa hapa tukuone. Mungu alivyo na akili nyingi kwa sababu chunguziki. Endelea kuumwa vizuri. Wewe unaendelea kuumwa, wenzako wanapona, mbona wenzako wanapona pona, wewe unaendelea kubaki pale pale. Kwa nini? Hiyo ndio sababu Mungu anajua. Akiondoa hiyo hapa tukuone. Amen. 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 Mnaelewa vizuri kanisa? Eh? Nasikiliza. Ni hivi, narudia tena. Kuna baadhi ya maisha Mungu atakubadilishia. Kuna mfumo wa maisha Mungu atakubadilishia, ataendelea kuacha ubaki. Kwa sababu huo mfumo wa maisha ambao ulionao ndio unanifanya mimi nikuone hapa. Yaani mfumo wa maisha ndio unanifanya mimi nikuone hapa. Siku Mungu amebadilisha mfumo wa maisha, hapa tukuone. Mimi nikasali kwenye kanisa la Dubai. Mimi kabisa nikasali kanisa la Mabati. Joto muda wote mimi. Mpaka kanisa la mimi tu. Kwa Mungu anasema, mimi na kile kuzidi. Mungu naomba uniinue, chukua ya kula leo, kesho niombe tena. Mungu naomba unibariki, chukua ya kula leo, kesho rudi. Si ndio? Mungu, tazama biashara yangu, chukua ya kulipia kodi na kula. Kesho njoo niombe tena. Utakapoimarika vizuri, nitaachilia baraka juu yako ile kubwa kubwa. Lakini kwa sasa baki kwanza kwenye level hiyo hiyo. Sasa nikikubariki tu hapa nimekukosa. Mungu ana akili, Mungu fundi.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naambia askofu rafiki yangu jana, prophet, Mungu fundi. Ndio kwa nini kama Mungu fundi hakunifanulia. Mimi nataka kujua tulikuwa kwenye maombi, Mungu amemfanyia nini?
Amen.
Kwa sababu unajua watu wengine Mungu amewapa neema. Mtu anaweza kaja akamwambia prophet, una shida fulani rafiki yangu, niombee. Ukamwombea, Mungu akatenda. Alafu kwa sababu hataki mimi nyepesi sana. Okay.
Amen.
Kwa sababu hataki kunipoteza. Anajua akiniambia Mungu amefanya kuna kiburi kitainuka, si ndio? Nimetumia lugha nyepesi, si ndio? Kwa hiyo hakuambii Mungu amefanya ili usije ukajitumua. Sio kama umeelewa. Watu wengine hawajaelewa mfano mzuri.
Amen.
Festo alikuwa na kansa. Amen? Amen. Mfano. Alikuwa na kansa. Tumemwombea kansa amepona. Hawezi kuja hapa kusema namshukuru Mungu. Nilikuwa na kansa Mungu ameniponya. Namshukuru Mungu. Hasemi. Yeye anaendelea kuja tu. Alikuwa anachechemea, hachechemei tena. Alikuwa na kidonda, kimepona. Hasemi. Amekaa kimya. Kwa nini? Anajua labda kwenye akili yake, jamani kimwambia atajisikia. Kwamba mimi ndio nimekuponya. Mimi nimekuombea umepona. Au kanisa litajisikia. Kwa hiyo hasemi. Lakini akija hapa mbele, jamani, Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Kwa nini? Mungu ni mwema. Kwa nini? Mungu ni mwema. Kumbe tayari ameshatendewa.
Amen.
Sasa rafiki yangu naye kuna mambo tulikuwa tunashughulikia. Mungu amejibu kwa kasi kubwa za mtiririko. Si mlisikia Jibu alisema? Si mlisikia? Basi si mlisikia? Alisema Mungu amefanya mambo, si ndio? Na akasema haoni aibu kusema kwa Mungu wa Providence amemtendea, si ndio? Haoni aibu kusema. Sasa kuna mengine makubwa ametendeka, akaona haya nikimwambia dogo atajisifu. Na ni kweli nimejisifu. Kwa muda nimejisifu.
Amen.
Kwa hiyo tukifanya alipokuja tu, akapiga simu, prophet uko wapi? Niko nyumbani. Akaja, prophet, Mungu fundi. Sasa salamu hakuna, Mungu fundi. Akamjengea nyumba. Fanyaje kwanza? Haleluya.
Amen.
Mungu fundi. Nini? Mungu fundi. Sasa kwenye mazungumzo akanichanganya. Akazungumza. Ile jambo ambalo nilijua limefika mwisho. Ile jambo ambalo nilijua halitafanyika tena. Huwezi amini ndugu rafiki yangu. Mungu amefungua mlango mwingine. Mlango mwingine. Mungu fundi. Pale pale nikasema, angeniambia muda ule ule. Kuna hali kangenijia. Ila sasa ameshanitengeneza vizuri. Kwa hiyo kutoka pale nikapiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ya maombi ambayo umeyajibu. Amen.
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 Sasa basi utaendelea kubaki kwenye hali hiyo hiyo kwa sababu ndio sababu pekee ya mimi kukuona hapa. Dada, sasa hivi wewe Mungu akikupatia mchumba, si ndio? Askari akahamishiwa kazi Mwanza, mimi nitakukosa hapa wakati kuna kazi yako unatakiwa uifanye hapa. Kwa hiyo cha kufanya, Mungu akunyime mchumba askari, akupe wa saizi yako ili tuendelee kukuona hapa ukifanya kazi na sisi. Sijatabiri. Sijatabiri, nimeongea tu, sijatabiri. Amen. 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 Kwa hiyo baraka kubwa kubwa utazisikia kwa majirani. Baraka kubwa kubwa zinaitwa mega blessing. Hizo mega blessing utazisikia kwa majirani tu. Kwa nini? Muda wa kuja bado, zikija hata kuona.
Amen.
Kama umenielewa piga makofi.
Amen.
Kwa hiyo magoti, Mungu Baba, nakuomba niinue mtoe pale nilipo. Anasemaje huyo? Umtoe hapa alipo. Ukimtoa hapo wewe ukimwangalia tabaki pale na baba yake. Haondoki, habaki. Mwache mpe chakula leo. Amen. Nashukuru ondoka umenuna zako. Lakini umepewa, kesho tena narudi hapa. Baba, biashara yangu isonge mbele, fungu la kumi leo biashara yangu inunuliwe. Hiyo ndio sababu ya wewe kuwa hapa. Sasa ukiomba Baba mbariki, baraka kubwa kubwa. Mungu anasaidia gari hapa. Watajuaje huko mtaani kama una gari? Sasa ukasali pale kidogo na familia. Si lazima. Si ndio?
Amen.
Kwa mfano Pastor Daudi pale atachukua mke wake, watoto wake, wataenda kusali pengine. Sasa nataka kusali kwingine sio shida, ila kinachowapeleka kwingine sio kusali, gari. Kwa baki hapo hapo kwanza. Haleluya! Haleluya! Yepenya baba eh? Amen. Nilijua. Nijuaje? Amen. Point ya pili twende. Kuishi maisha ya kulaumu laumu. Hiyo ni point ya pili. Andika. Sababu nyingine, kiashiria kingine, kuishi maisha ya kulaumu laumu. Sasa nakimbia kwa sababu ya muda. Maisha ya kulaumu laumu ni yapi? Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa kulaumu tu. Kila kitu. Kila kitu ni mtu wa kulaumu tu. Umepanga kwenye nyumba, sio umekosana na wapangaji, wewe ni kulaumu tu. Mimi nimwambia, hii nyumba sitaki, lakini naona sasa umefunga biashara fulani, mimi nilijua tu hii Wachawi, kulaumulaumu. Kwa nini unalaumu? Kwa sababu Mungu anajaribu kuambia mzee, hiyo unaifanya haina baraka yangu. Kwa hiyo unaishi maisha kulaumulaumu tu, kila unachokifanya ni kulaumu tu. Unaenda kanisani, yani neno la leo ni la kwangu tu. Yaani mwanzo mwisho nimehubiriwa mimi tu. Nimechukia kweli kwa sababu neno lote la kwangu, neno lote la kwangu. Yaani utajua utakuwa umenihubiri mimi. Kanitazama we, kaniangalia akajua mimi ndivyo nilivyo. Kama kutengenezea na somo, laumu laumu. Wakati unalaumu, pokea somo kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen.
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 Amen. Amen. Hey, namna hiyo. Kuna mlaumu tu. Ukiitwa tu ndugu yangu, wewe sasa tunaoimba iko off key, si ndio? Kwa hiyo wewe usitumie mic, wewe unaimba tu kawaida. Nilijua tu, nilijua tu. Nilijua kuna mmoja bwana, hebu watu ngoja niwaambie. Kuna watu ambao kanisani wameshajiona kwamba wamefika sehemu fulani, si ndio? Ukijaribu kumbadilishia kitengo, anasusa, anakaa kule nyuma kabisa. Anasusa, anakaa kule nyuma. Akikaa kule nyuma, labda mzee wa kanisa akamfuata. Kwa makanisa bwana, wazee wa kanisa, sio tu. Binti yangu, mbona ulikuwa unaimba lakini sasa hivi sikuoni kwenye uimbaji? Mchungaji, hata ungekuwa wewe kweli ungeimba. Mama, kwa nini? Eti unasema sauti yangu ni kama chura. Kwa nimeacha watu waimbe, mimi chura nikae nyuma. Nimeacha watu waimbe, mimi chura nikae nyuma. Alafu mwambie jamaa, basi rudi ukaimbe. Mimi siwezi kurudi mpaka aje aniombe msamaha. Umenikosea sana. Hawajui tulikotoka. Kabla hili kanisa tumeanza nalo sisi mchungaji, tumeanzia huko. Kila watu wanakuja waimbaji wazuri wanaondoka, mimi nipo tu. Leo hii mimi nafananisha sauti yangu na chura. Mama, basi mama nisamee mimi kwa niaba yao. Rudi. Akifika pale. Yaani hapo Bwana Yesu asifiwe. Itika basi. Yaani mimi nimerudi kwa heshima tu ya mchungaji. Kama sio mimi nisingerudi. Na mimi nitaimba na kujisikia sauti yangu ile ile, mtu asiniambie chura kwa sababu mchungaji ameona inafaa. Haleluya. Namtolea Bwana anitolipa yeye. Bwana mlivyolisema amebadilika. Haleluya. Haleluya. Hey. Haleluya. Hey. I like the gospel. Naipenda injili ya Kristo. Neno litalo wokovu na nguvu. Kwa hiyo wewe jaribisha mambo yako, piga pesa za mambo yako. Mimi maisha yangu yapoje? Mume wako ameenda kutafuta akija amekosa, unalaumu tu. Mimi nijua tu, sio ilikuwa nikaolewa na wewe. Mbona mimi nilikuwa tu mzuri? Kama shida nilikuwa nayo nzuri nao. Mimi sikuona mume mwingine, sikuona. Yaani sio niroga. Yaani ningekuwa na kizazi singekukubali wewe. Simlaumu. Anaishi nje ya nini? Ya kusudi. Mwanaume naye amekwazwa kwazwa hapo na mke wake kidogo tu. Takuta mke wa pili. Haleluya! Nitakuletea mke wa pili. Sasa makwazo yangu na mke wa pili vinaingiana vipi? Maana yake kwenye akili yako tayari mke wa pili unaye. Si ndio? Analifahamu wazo lako tokea. Kwa hiyo mke wa pili tayari unaye. Ila sasa utaletaje hilo wazo? Lazima utafute kigezo tu. Mwanaume amechelewa, amerudi kazini, maji ya kuoga labda alikuwa akachelewa yakapoa. Yaani maji ya kuoga yamepoa. Mimi nimwambia dawa hapa ni moja, ni wewe mke wa pili. Haleluya. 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 Maisha kulaumu kulalamika lalamika. Kila lawama wewe. Vyombo vinasumbua mtumishi ndani. Nyumbani biashara haziendi, mama fulani. Sio umeenda kazini umekataliwa, wameniroga. Wewe unataka sababu kwa kila kitu tu. Ukae ukijua kabisa chinja nini mama? Ya kusudi la Kristo. Haleluya. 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 Hey, andika kwa vitabu vifuatavyo. Mithali 19:3. Alafu nafungua nasomea. Nasi tutafungua 19:3. Mwingine atasoma Warumi 9:20. Warumi 9:20. Mwingine Wagalatia 6:5. Wagalatia 6:5. Sifika atasoma 13. Ano, 11:2, 11:3 Mithali. Sifika atasoma 11:3 Mithali. Alafu Mchungaji Daudi atasomea Warumi 14:12.
14:12. Dakika kama 45 tu nimalize. Kwa hiyo narudia nasi Mithali 19:3. Kuna mmoja atasoma Warumi 9:20, kuna mmoja atasoma Wagalatia 6:5, kuna mwingine atasoma Warumi 13:3. No. Kuna mmoja atasoma Mithali 11:3, 11:3, Warumi 14:12. Narudia mara ya mwisho. Mithali 19:3, Warumi 9:20, Warumi 9:20, Galatia 6:5, Mithali 11:3, Warumi 14:12. Karibu. Chap chap.
Mithali 19:3.
Aha.
Upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana.
Ndiyo. Unaona? Upumbavu wa mtu hupotosha njia yake. Rudia tena mama wakusikie.
Upumbavu wa mtu hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana.
Unaona eh? Mimi nimemwomba Bwana, nimemwomba Bwana hajanibariki. Mimi tumeenda kanisani, tumesali, tumefunga watu watatu, wenzangu tumejibiwa. Mimi Mungu nimekosea nini? Mimi Mungu nimekosea nini? Mimi nimefanya dhambi gani kubwa kuliko wengine? Haleluya. Unasikiliza? Kanisa leo limepoa. Unasikiliza vizuri? Umesikia vizuri eh? Bwana tumeomba, wenzangu wamejibiwa. Mbona mimi sijajibiwa? Inaona mimi ndo mtenda dhambi sana au? Mimi ndo mfanya dhambi sana au? Mwenzangu mbona amejibiwa? Mimi nikienda kwa nabii, mwenzangu anatabiria. Mbona mimi kunitabiria? Kwa nini nimekosea nini? Mimi hapo sasa mimi sitoi. Pumbavu. Pumbavu. Umesoma? Wasomee tena. Soma kwa sauti.
Mpumbavu hupotosha njia yake, na moyo wake humnunia Bwana.
Na moyo wake umnunia Bwana.
Humnunia Bwana.
Kuna watu wamnunia Bwana hapa. Nimetoa sadaka we, sioni baraka, sitoi tena. Acha. Namnunia Bwana, mimi na nihusu. Na nihusu. Kwani mimi nimeacha kupendeza na umeacha kutoa? Kwa sababu nimeacha kupendeza? Kwa sababu nimesema ujenzi. Siendelea. Hata tumesema siendelea. Na tunajenga ofisi nyuma hapa. Shida zetu zitakuwa zinaishia huko sasa. Mimi tangu nimeanza kutoa, nimetoa kweli. Yaani mchungaji huwezi amini, mimi nilikuwa natoa. Labda alikuwa hakuambii. Zile nyekundu nyekundu mimi nilikuwa natoa. Lakini nimeamua kuacha kwa sababu sioni baraka zozote. Moyo wako umenunia nani? Bwana. Sisi tunasonga mbele na kuruna na kuruna zako. Haleluya! Haleluya! Kama mafungu ya 10 nimetoa sana. Mafungu ya 10 nimetoa jamani, nimekuwa mwaminifu kweli. 200 hizi 300. Tena wakati mwingine nikiona 200 ndogo, na siku kusanya zikiwa 2000 2000 tunapeleka. Lakini sijawahi kuona baraka yoyote. Naacha. Kama nikuacha naacha. Tuone kama nikiacha, tuone kama nikiacha ni watanifuata? Waniulize, subiri. Mimi Dennis siku nakufuata nikwambie, mbona hutoi fungu la 10? Toa kwa jina la Yesu. Acha utumishi. Siji. Ukiwa rafiki yangu sana sana nakwambia tu, sioni jina lako. Hapo nimekuwa nafasi ya urafiki. Si ndio? Sioni jina lako. Sasa nakupa, najua mabaya atakupata. Sitaenda mimi. Hivi unajua ngoja nishuke hapa niongee vizuri. Hapo peke yangu ninachukua. Mungu ana akili nyingi. Hasa kama niambia Mungu ni fu. Na mimi nakwambia Mungu akubariki sana. Umeitika vizuri. Mungu akujibu haja ya moyo wako. Angalia. Mtumishi wa Mungu aliniambia Mungu ni fundi. Mungu ana akili nyingi sana. Unajua kwa nini? Mungu anajua fungu la 10 la Daudi akijitahidi sana kwa mwezi, amejitahidi sana ni 20,000, si ndio? Lakini amekuwa sio mwaminifu kwenye kulitoa. Kwa hiyo nitafute kitu hapa ndani ya huu mwezi, nipige zile 20,000, nimtoke. Sitaki kutoa eh? Una habari? Mambo yanakwenda vizuri. Safi sana, safi sana. Safi sana. Kama unafanya biashara zako ndo kwanza oda nyingi. Leta hela. Leta hiyo kanzu, si kanzu. Nimetoka tu. Leta hizo socks. Leta sio ni mtandio. Ndio oda nyingi. Zinapatikana vizuri. Watu wanachukua, subiri wakulipe sasa. Subiri wakulipe. Wewe utatafuta. Subiri wakulipe. Bidhaa amechukua, wametumia, njoo kesho. Njoo kesho kutwa. Njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mwezi unaita. Mwezi unaisha, si ndio? Mwezi unaisha, mtaji umepotea. Haya, umemkomesha Mungu, umejikomesha mwenyewe. Mungu fundi. Piga makofi. Yaani wewe mwezi unaumwa. Kabla mwezi kuumwa, angalia. Je, ulipovuna shambani kwako kwenye malimbuko ulikumbuka Bwana? Kuku wako alipotaga, Mayai mengi. Kabla ya kupeleka sokoni, ulikumbuka Bwana? Haleluya. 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 Milele yote. Nimesemaje? Milele? Milele yote. Nimesemaje? Kazi ya Mungu kamwe haitasimama kwa sababu ya watu au mtu kuacha kuifanya. Usipofanya wewe, nitafanya mimi. Nani atafanya ile kazi ya Bwana? Amen. Wengine ambao nyosha mikono kama kina HK na mke wake na nani pale umesema hafanyi. Sijaona kinyosha, narudia tena. Nani atafanya kazi ya shetani? Haleluya. Haleluya. Ni nani ataungana na nabii wa Bwana kufanya kazi ya Jehova? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Bwana anapendezwa na wale ambao mioyo yao imetakata, mioyo yao haina madoadoa, mioyo yao haina ukuukuu. Kuna mioyo yao ina ukuukuu. Yaani nataka kitoa hapo mtangaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusione zile nyaya za spika pale. Zile nyaya za spika ni mtumishi Yusta amefanya. Pigeni mtumishi Yusta makofi. Hapo sasa moyo wake. Akipata nafasi baadaye ya kushuhudia. Anasema Yusta huyo hapo. Sawa? Ni mfano tu jamani. Akipata nafasi baadaye ya kushuhudia. Hatembei kama mwendo wake tena. Akija hapa, si ndio unatolea hapa sadaka? Akija hapa atanitajia kama ametoa. Kwa lazima kwanza atafute namna yoyote, kwa mfano. Yaani kwamba ndo ametoa hivyo sasa. Ndo ametoa hivyo sasa. Alafu baadaye atahakikisha kwamba lazima tu ajipitishe mwambie mama, tumeona baraka zako ni nyingi. Mungu akubariki. Usipomtaja Jumapili ijayo kusaidia sana. Atakuja kanisani lakini kule mwisho muda wa sadaka.
Amen.
Kuna nyingi kote. Kwa nini ametoa hii? Juzi alitoa huku mtambua. Amen. Moyo wake umemnunulia nani? Jamani, sio mwanangu, ni mfano tu, sawa? Maana wengine yule dada ambaye akitoa nataka atajwe, sio. Haleluya. Sababu ya pili, mtu amefanyaje? Angalia wote wamepotea. Mtu anafanyaje? Anaishi maisha kulalamika, kulaumu laumu. Yaani kulaumu laumu tu kila kitu. Kwenye kila kosa wewe kwa sababu. Kwenye kila kosa. Kwa nini kanisani? Mimi juzi nilikuja kanisani wewe hakuwepo. Yaani sikupokelewa vizuri. Pokelewa vizuri rais. Imenitoka. Mambo ambayo ni dhambi ni haya yafuatayo. Someni basi haraka haraka Warumi 9:20, nani mwenye nayo?
Warumi 9:20.
Aha.
Maandiko yanasema, raha sivyo, e binadamu, wewe nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani uniumba hivi?
Unaona sasa? Kuna wale bwana tumeenda kuomba maombi tupate mchumba. Mimi wenzangu wamepata mimi sija. Kwa nini uliniumba mrefu? Kwa nini uliniumba mfupi? Kwa Mungu umeniumba mweusi sasa. Ona sasa mimi wenzangu wote weupe wamepata wachumba. Mimi tu ndo sijapata. Si ndio? Angalia hivi Mungu umenipa sauti kama chura. Yaani ningemwimba sauti ya pili. Ya kuonyesha.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani anaweza kukosoa Mungu. Siku moja nilikuwa naambia wanangu, mimi sipendi sauti yangu bwana. Naipenda kwenye kuongelea. Lakini kwenye kuhubiria siipendi kwa sababu ni hiyo hiyo. Lakini nilikuwa naongea nikiwa nimekua kiroho. Kwa hiyo nilikuwa najua nazungumza kitu ambacho simlaumu Mungu. Kwa sababu vile tunavyokula kwenda vinachangia. Lakini kuna watu ambao wanaimba hapa. Yaani ukimwambia mama wewe sauti yako yani wewe upokelee tu yani. Au baba.